Huyu jamaa anafanana sana na Chris Brown kiasi kwamba unaweza ukashindwa kabisa kumtofautisha na Chris Brown. Sasa kabla sijakupa mkasa wa huyu jamaa mpaka kupelekea Breezy kumtolea maneno makali huyu mwamba na kumtishia kumfanyia kitu mbaya, kwanza kabisa ningependa ufahamu kitu kimoja kuhusiana na watu maarufu. Nadhani sote tunakubaliana kwamba kwa sasa kumekuwepo na trend ya watu kupata umaarufu kwa sababu tu ya kufanana au kufananishwa na star fulani. Na watu hao wamekuwa wanatumia vizuri fursa hiyo ya mfanano. Wengi wao wamekuwa wanapata umaarufu, lakini pia deals tofauti tofauti ikiwemo matangazo na ubalozi wa bidhaa fulani. Hata wakati mwingine wamekuwa wanapata deals za kuigiza kwenye filamu. Lakini kwa mastaa ambao wamekuwa wakifananishwa na hao watu, mara nyingi wameonekana kutopendezwa au kutofurahia kufanana na watu hao. Hiyo ni kutokana na kwamba pengine wamekuwa wakiamini kwamba watu hao wanaweza kutumika vibaya ili kuchafua brand ya msanii au star husika. Lakini si hivyo tu, mastaa hao wamekuwa pia wanahofia kupoteza baadhi ya michongo ya pesa nyingi kutokana na kwamba makampuni yanayowapa michongo hiyo yanaweza yakaopt kumtumia mtu anayefanana na msanii huyo au star husika. Ndio maana ni mara chache sana kukuta star anamsapoti mtu anayefanana naye. Nadhani sote tumeona jinsi ambavyo baadhi ya mastaa wakiwaponda live kabisa watu wanaofanana nao. Kwa mfano, Rihanna aliwahi kumponda yule dada wa Kenya anayefanana naye. Cristiano Ronaldo pia alimponda live uwanjani yule jamaa anayejifananisha naye and so on. Sasa turudi kwa kesi ya Chris Brown. Inaelezwa huyu Tigo licha tu ya kufanana na Chris Brown, lakini pia amejichora tattoos kama za Chris Brown na pia anavaa kama Chris Brown. Anapiga picha na kuweka pozi zinazofanana kabisa na pozi za Chris Brown kiasi kwamba ni vigumu sana kumtofautisha yeye na Breezy. Yaani kwamba ujamaa yeye huwa anasubiri tu Chris Brown aposti picha Instagram, basi naye anaenda anatafuta mazingira na nguo kama alizovaa Chris Brown na kupiga picha, then na yeye anaposti Instagram na TikTok. Sasa taarifa zile zikawa zinamfikia Chris Brown, lakini mara ya kwanza akawa anapuuzia, ila sasa baadaye akaona kama jamaa anazidi hivi kumkopi, ikabidi Chris Brown acomment kwenye moja ya picha alizoposti Tigo kwenye akaunti yake ya Instagram na kumwambia aache kumkopi kwani hawezi kuwa Chris Brown, na akiendelea atamfanyia kitu.